إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Huu ni mwendelezo wa wasia na wasaya za Luqman al-Hakim kwa mtoto wake. Tulielezea wasia wa kwanza aliposema ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mtoto wangu usimshirikishe Allah na kitu kingine, kwani ushirikina ndiyo dhulma kubwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendeleza aya hizo tukafikia hapa wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia za waliorejea kwangu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia za wenye kurejea kwangu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu, baada ya Allah kuelezea kwamba tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake, mpaka akamalizia kusema wazazi wakikulazimisha jambo ambalo huna ujuzi nalo, wakikulazimisha maasiya, wakikulazimisha ushirikina, usiwatii, lakini kaa nao vizuri duniani. Huu ni wasia wa Allah na amri ya Allah kwa viumbe wote, kwa kila mwanadamu. Kisha Allah akasema wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia za wenye kurejea kwangu. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamwamrisha kila mwanadamu Afuate njia ya wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu wema. Hawa wenye kurejea kwa Allah ni watu wema. Wa ala rasihim as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndugu zangu Waislamu, kuwafuata wenye kurejea kwa Allah ni khair, kuwafuata wenye kurejea kwa Allah ni baraka hapa duniani na akhera. Kila Muislamu anatakiwa awafuate wenye kurejea kwa Allah, ni kheri kwake na ni baraka anapata, kwa sababu hawa ni watu wema waliorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am, baada ya kuwataja baadhi ya mitume wake, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ni wale ambao Allah amewaongoza, fuata muongozo wao. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ni wale ambao Allah amewaongoza mitume hao, fuata muongozo wao. Ibn al-Qayyim rahimahullah anatolea dalili kwa aya hii, wattabi' sabila man anaba ilayhi. Anatoa dalili kwa aya hii ala wujubi ittiba'i manhaji salafi salih, ulazima wa kufuata njia ya watu wema waliopita. Ibn al-Qayyim rahimahullah anatolea dalili kwa aya hii, na dalili nyingi zipo, lakini hii ni moja katika dalili hizo. Anasema hadha dalilun ala wujubi ittiba'i manhaji salafi salih. Hii ni dalili ya ulazimikaji wa kufuata njia ya watu wema waliopita kila Muislamu. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa kullu min as-sahaba munibun ila Allah, kila mmoja katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah. Fayajibu ittiba'u sabilihi, ni lazima kufuata njia yake. Thumma qala rahimahullah, wa hadha min al-fiqh ad-daqiq wa la yulaqahu illa alladhina sabaru. Hii ni katika ilmu ya ndani ambapo hakuna anayepewa ilmu hiyo isipokuwa wale waliosubiri. Akaendelea Ibn al-Qayyim rahimahullah, faqala fa aqwaluhu wa a'maluhu wa i'tiqadatuhu min akbari sabilihi. Ni lazima kufuata njia ya kila sahaba, kwa sababu maneno yake, vitendo vyake, itikadi zake ndiyo kubwa ya njia zake. Idhan yajibu ittiba'u sabili haula'i salafi salih, ni lazima kufuata njia ya hawa salafu salih, kwani wote wamerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawasifu Allah subhanahu wa ta'ala na kusema wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia ya wenye kurejea kwangu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo kuamrisha Waislamu wafuate njia ya hawa salafu saleh, bali alitoa makamio makali kwa watu wasiofuata njia hiyo. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqir rasul, anayemwasi mtume baada ya kumbainikia mwongozo sahihi akafuata isiyokuwa njia ya waumini hao, manhum as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, akafuata isiyokuwa njia ya waumini hao, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha peke yake watu wafuate manhaji salafu saleh pekee, isipokuwa ametoa makamio makali kwa wale watu wa bid'a, wale hizbiyun wasiofuata njia hii ya salafu saleh kwa aya hii ya suratul Nisa. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah Katika kitabu chake Dhammu Ta'wil yaqul: faman ahabba al-kauna ma'a as-salafi as-salih fi al-akhirah wa an yakuna maw'udan bima u'idu bihi min al-jannat war-ridwan falyattabi' sabilahum. Anayependa kuwa pamoja na watu wema waliopita huko akhira, faman ahabba al-kauna ma'a as-salafi as-salih fi al-akhirah, anayependa kuwa na watu wema waliopita huko akhira, wa an yakuna maw'udan bima wu'idu bihi, awe ni mwenye kuahidiwa yale walioahidiwa hao salafu salih, falyattabi' sabilahum, na afuate njia yao. As-salafu salih wameahidiwa nini? Minal jannat waridwan, pepo za Allah na radhi zake. Wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Hayo ndio walioahidiwa hao salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni moja katika dalili nyingi zinazowalazimisha Waislamu wafuate manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ambao tayari wameahidiwa jannat, wameahidiwa ridwan, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu wema ambao kila Muislamu anatakiwa awe nao, awafuate, asuhubiane nao. Fi sahihain عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. Tunasema mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama mfano wa mbeba marashi na yule anayevivia vyuma akatengeneza vyuma. Fahamilul miski imma an yuhdhiyak wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Mwenye kubeba marashi ima atakupa marashi hayo, au utanunua kwake, au utapata kwake harufu nzuri. Hawa salafu saleh, hawa ndio marafiki wazuri, hawa ndio marafiki wa kuwafuata, hawa ndio marafiki wa kusuhubia nao. Wanafikhul kir, yule mvivia kir vyuma, imma an yuhriqa thiyabak, ima atateketeza nguo zako, au tajida minhu rihan khabitha, au utapata harufu mbaya. Usisuhubiane na watu wa bid'a, usisuhubiane na hizbiyin, suhubiana na watu wema waliopita na wale wanaofuata manhaji yao sawa kwa sawa. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Huu ni wasia wa pili katika wasaya za Luqman kwa mtoto wake. Huu ni wasia wa pili. يقول الله سبحانه وتعالى حكاية عن لقمان الحكيم: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل, ewe mtoto wangu, ikiwa ovu au jema ni dogo kuliko chembe ya khardal. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal, ewe mtoto wangu, ikiwa jema au ovu unalolifanya liko dogo sana kiasi cha punje ya khardal, fatakun fi sakhra, halafu likawa katika ndani ya jiwe, au fi samawat, au likawa mbinguni, au fil ardhi, au likawa katika ardhi, ya'lamuha Allah, Allah analijua hilo.
Aidha hiyo ni ovu au ni jema. Inna Allaha latifun khabir, Allah anajua ya siri na ya dhahir. Luqman al-Hakim anamtahadharisha mtoto wake na kumwambia kwamba jema unalolifanya au ovu unalolifanya, hata kama ni dogo sana kiasi cha punje ya khardal, likawa ndani ya jiwe au likawa mbinguni au katika ardhi, hulioni wala hulijui, huwezi ukaliona wala yeyote hawezi kuliona. Allah subhanahu wa ta'ala analijua, na subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atakwenda kumlipa aliyefanya jema hilo au ovu hilo, hata boda hata dogo. Siku ya kiyama atalileta jambo hilo na atamlipa aliyefanya hilo, in khairan fa khairun wa in sharran fa shar. Idhan Luqmanul Hakim anamthibitishia mtoto wake kwamba lazima aamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua yoyote yaliyo mbinguni na yaliyo ardhini, na popote anajua. Anamuelezea uwezo mkubwa na ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ulivyo mkubwa, kwamba hata kitu kidogo sana pia Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Ukifanya ovu hata kama ni dogo sana, Allah subhanahu wa ta'ala analijua na atakwenda kukulipa. Ukifanya jema hata kama ni dogo sana, Allah subhanahu wa ta'ala analijua na atakwenda kukulipa kwa jema hilo. Hii ni aqida. Kila Muislamu anatakiwa aamini aqida hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyomo katika ardhi na yaliyoko mbinguni, na ni mjuzi wa siri na yaliyo ghaib, yaliyo ghaib na yaliyo dhahir. Lazima kila muumin aamini hivyo. Imani haitakamilika, amali njema hazitamfaidisha mtu, Uislamu hautakamilika kama mtu hajaamini ujuzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kujua kila kitu. Alimul ghaibi wa shahada. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa siri na ni mjuzi wa aliyo dhahir. Lazima kila muumin aamini hivyo. Luqmanul Hakim anamwambia mtoto wake lazima ahakikishe kwamba ana itikadi hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa siri na ni mjuzi wa dhahir, anajua kila kitu. يقول الله سبحانه وتعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Ziko kwake funguo za siri, wa indahu mafatihul ghaib, ziko kwa Allah funguo za siri, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah anajua vilivyo bara na vilivyo baharini. Viumbe vyote vilivyo ardhini Allah anavijua, viumbe vyote vilivyo baharini Allah anavijua. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani la mti halianguki isipokuwa Allah analijua. Mti wowote jani likianguka Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, isiingie katika akili ya yoyote kwamba eti Allah kuna kitu hakijui, Allah kuna vitu havijui, atakufuru. Lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu katika moyo wake kuna akida hii kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu, anajua siri na anajua yaliyo dhahir. Ndugu zangu Waislamu, na hii inaleta muraqaba, inaleta muraqaba kwa kila muumin. Anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, anamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah anajua vitendo vyake vya siri na vya dhahir. Hii inampelekea mtu kupata muraqaba, kujilinda na maasiya, sababu kila ulipo Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, kila unalofanya Allah subhanahu wa ta'ala analijua na kuliona. Hii inaleta muraqaba, inaleta ihsan, daraja ya juu ya Uislamu. Fi hadithi Jibril at-Tawil an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, Mtume sallam alivyokuwa akiuliziwa darajatul Islam, maratibul Islam, akaulizwa na Jibril, mal ihsan, nini ihsan? Qal al ihsan an Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarah, kama humuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Hii ni daraja ya juu ya Uislamu. Kila mmoja anatakiwa ajitahidi awe na daraja hiyo, kwamba unamwabudu Allah kama anayekuona, na wewe unajua kama humuoni basi yeye subhanahu wa ta'ala anakuona. Uwe mnyenyekevu katika ibada zako. Ndugu zangu Waislamu, Luqmanul Hakim ni wasia wake wa pili wa kumwambia mtoto wake maneno hayo, na kila Muislamu anatakiwa awakusanye watoto wake na kuwapa wasaya hizi za Luqmanul Hakim moja baada ya nyingine mpaka kumalizika wasaya hizi. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.